بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. ثم أما بعد، الإيمان باليوم الآخر bado ni msingi wa tano, tukiwa tunaizungumzia siku ya mwisho ambayo ni siku ya Kiyama, lakini tukaanzia kwenye ashratu saa, alama za Kiyama. Katika majlisi iliyopita tulimzungumzia Masihu Dajjal, khuruju ad-Dajjal. Kwa hiyo leo biidhnillahi taala wa mannihi wa karamihi wa tawfiqihi tunasonga mbele tukiwa tunaizungumzia alama nyingine ambayo ni nuzulu Isa ibn Maryam alayhi salam, kuteremka kwa Isa mwana wa Maryam. Sala na salamu zimfikie yeye pamoja na Mtume Muhammad salawatullahi wa salamuhu alayhi. Nuzulu Isa ibn Maryam alayhi salam, kuteremka kwa Isa mwana wa Maryam. Taban tunavyoitakidi Waislamu kwa mujibu wa dalili ni kwamba Isa mwana wa Maryam, Manasara na Mayahudi hawakumuua wala hawakumsulubu, bali Allah azza wa jalla alimuokoa kwa kumuinua na kumpeleka juu akiwa hai. Kwa hiyo atateremshwa Isa alayhi salam akhiru zaman, mwisho wa dunia, akiwa ni sehemu katika alama za kukaribia kwa kiyama. Qala hafidhahu Allah, inna nuzula Isa ibn Maryam alayhi salatu wassalam kama dalla alayhi alquran faqad akhbara bihi as-sadiq al-masduq. Hakika kuteremka kwa Isa mwana wa Maryamu kama ambavyo hayo yameelezwa na Qur'ani, lakini vile vile ametukhabarisha juu ya suala hili Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, yule msema kweli anayepewa habari za kweli na anayesadikishwa katika yale anayeyasema. Alladhi la yantiqu anil hawa, mtume ambaye hayasemi maneno kwa utashi wa nafsi yake, bali anachokizungumza ni wahi. Nabiyuna Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunayemkusudia ni Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kwamba naye pia ametoa maelezo yanayofanana na kile kilichoelezwa ndani ya Qur'an. Qala watawatara an-naqlu anhu bidhalika, na mapokezi yamekithiri juu ya suala hili kutoka kwake Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Qala wa ajma'a alayhi ulama'u al-ummati salafan wa khalafa, na wasomi wa umma huu wameafikiana juu ya suala hili, wale wasomi wakongwe na wasomi wapya wa zamani na wa sasa. Wa'addauhu mimma yajibu i'tiqaduhu wal imanu bihi, na wakalizingatia hili swala la kuamini kuteremka kwa Isa kuwa ni katika mambo yanayoingia katika itikadi ya Muislam na yale ambayo anatakiwa ayamini. Qala Safarini, anasema al-Imam Safarini, wa nuzuluhu alayhi salatu wassalamu thabitun bilkitabi wassunnati wa ijma'i al-umma, na kuteremka kwake alayhi salatu wassalam Isa mwana wa Maryam kumethibiti kwa dalili za Qur'ani na kwa dalili za sunna na kwa ijma'i ya wanachuoni wa umma. Qur'ani imethibitisha hilo, maneno ya Mtume, hadithi zimethibitisha hilo, lakini vile vile wanachuoni wakaafikiana juu ya uwepo wa suala hili. Qala amma alkitabu, ama dalili kwenye kitabu, kwenye Qur'an, faqauluhu ta'ala wa in min ahli alkitabi illa la yu'minanna bihi qabla mauti, na hakuna yoyote katika wale waliopewa vitabu, makusudio hapa ni manasara, isipokuwa watamuamini Isa kabla ya kufa kwake. Hii aya ni ushahidi kwamba Isa atakuja, kwa sababu sisi tunaamini hajafa. Kwa hiyo Allah anasema wale waliopewa kitabu watamwamini kabla ya kifo chake, na kufa atakuja kufia hapa hapa ardhini kwenye asli yake ya udongo. Wa in min ahli alkitabi illa la yu'minanna bihi qabla mauti, na hakuna yoyote katika wale waliopewa kitabu isipokuwa atamwamini Isa kabla ya kifo chake, kabla ya Isa kufariki. وفسر البعض وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته قبل موت الكتابي, hakuna yoyote katika wale waliopewa vitabu isipokuwa atamwamini Isa kabla ya huyo aliyepewa kitabu kufa. Lakini laala rajihi ni tafsiri hii ya kwanza kwamba qabla mautihi, qabla mauti Isa, nafikiri ndio ambayo shekhe ataielezea hapa. Ai, maana ya aya la yu'minanna bi Isa qabla mauti Isa, hakuna yoyote katika wale waliopewa kitabu isipokuwa atamwamini Isa kabla ya Isa kufariki. Qala wadhalika inda nuzulihi min as-samai akhiri zaman, na hili litatokea pale atakapoteremshwa kutoka mbinguni zama za mwisho. Hatta takuna almillatu wahida millata Ibrahima hanifan muslima, itafika ule wakati ambao mila na dini itakuwa ni dini moja ambayo ni dini ya Ibrahim, ni mila ya Ibrahim yenye tauhidi ya kujisalimisha kwa Allah azza wa jalla. Kwa hiyo ashahid ni kwamba Isa atakapoteremshwa akhiru zaman, watakaobaki na yeye wote watakuwa wafuasi wake, watamuamini. Ndiyo maana ya kauli ya Allah subhanahu, wa in min ahli alkitabi illa la yu'minanna bihi qabla mautihi. Na wameeleza wanachuoni huku kumwamini kuna kule kumwamini kwa kumfuata na kuna kule kumwamini utamkiri kwamba huyu ni mtume wa Allah hata kama hutolitamka hilo. Qala ila an qal, mpaka Sheikh Safarini akafikia kusema wa amma sunna, na ama dalili ndani ya sunna inayothibitisha kuteremshwa kwa Nabiyullahi Isa alayhi salam akhiru zaman, fa fi sahihain wa ghayrihima an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qal, ushahidi uko katika sahihi mbili ya Bukhari na Muslim, Allah warahamu, hadithi inayosimuliwa na kupokelewa na Abu Huraira, radhi za Allah zimfikie, amesema Abu Huraira, qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mtume amesema, walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu imikononi mwake, yani Allah, la yushikanna an yanzila fikum ibnu Maryam hakaman adla, umekaribia muda wa kuteremshwa kwenu mwana wa Maryamu akiwa ni hakimu mtawala mwadilifu. Fayaksiru salib, katika yale atakayoyafanya ni kuyavunjia mbali masanamu. Wayaktulu alkhinzir, na kuwaua nguruwe. Wayadau aljizya, yadau aljizya ay fala yaqbaluha wa innama yaqbalu alislam, ataondosha kodi. Taban wanachuoni wamefasiri tafsiri mbili, wayadau aljizya kwa maana ataweka kodi. Wale ambao hawatotaka Uislamu watatakiwa walipe kodi, kama ilivyokuwa wakati wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, watu walikuwa wanakhiarishwa wachague moja kati ya vitu vitatu: wasilimu, wamwamini Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Wakimwamini hakuna vita, wameshakuwa umma mmoja. Wakikataa, au mtalipa kodi kwa kila mwaka kiasi ambacho kilikuwa kinajulikana, ili muishi kwa amani, tena muwe chini ya serikali yetu, na masharti mengine yatafuata baada ya hapo. Wakigoma, ina maana hawa ni wababe. Kwa hiyo kinachofuata nini? Ni vita. Kwa hiyo katika yale ambayo atayafanya Isa alayhi salatu wassalam, wayadau aljizya, kwa tafsiri mbili, ataweka kodi, na maana ataithibitisha kodi, watu watakuwa wanalipa wale ambao wataukataa Uislam. Tafsiri ya pili, wa huwa la sahu insha Allah, wayadau aljizya fala yaqbaluha, ataondosha kodi, hatokubali kodi. Atakachokikubali ni watu kuingia katika Uislamu, wakikataa vita. Na taban haya anayoyafanya Isa ibn Maryam alayhi salatu wassalam ni kana vile yanatofautiana na vile alivyokuwa anafanya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Yani mtume yeye alikuwa anapokea kodi, lakini Isa ataikataa Kodi ya kichwa. Sasa ni kama vile alichokuwa anakifanya Mtume Muhammad kinatofautiana na hichi anachokifanya Isa, na sisi tumesema Isa atakuwa anafuata sheria ya nani? Ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Hakuna utofauti isipokuwa tukielewa jambo moja. Haya ambayo yanaelezwa hapa anayeeleza nani? Ni nani? Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo haya ni majukumu ambayo mtume anayasimulia yatakuja kusimamiwa na Nabiyullahi Isa, na ni sehemu katika sheria ya Mtume Muhammad, lakini atakayekuja kuisimamia sheria hii ni nani? Ni Isa alayhi salatu wassalam. Bado yuko pale pale kwenye kuisimamia sheria aliyokuwa anaisimamia na Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala fi Muslim anhu, na katika sahihi Muslim hadithi inayosimuliwa vile vile na Abu Huraira, wallahi la yanzilanna ibn Maryam hakaman adla fayaksiru salib. Maneno yanafanana binahwihi, mfano wa hadithi hiyo iliyotangulia. Qala wa akhraja Muslimun an Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na amepokea Imamu Muslim hadithi ya Jabir mwana wa Abdullah amesema, Mtume amesema, la tazalu ta'ifatun min ummati yuqatiluna 'ala al-haqqi dhahirin ila yawm al-qiyamah, litaendelea kupatikana kundi katika umma wangu ambalo linaipigania haki kwa kushinda, na hili kundi litaendelea kuwepo mpaka siku ya Kiyama. Hawa ni ahlu sunna wal jamaa, taifatul mansura, alfirqatu najiya. Qala fayanzilu Isa ibn Maryam, utafika wakati atateremka Isa mwana wa Maryam. Fayaqulu amiruhum, atasema kiongozi wa hao watu kipindi hicho Isa anateremshwa, atamwambia Isa, taala salli bina, njoo utuswalishe. Huyu kiongozi ni nani? Ni Muhammad ibn Abdullah aka Al-Mahdi. Fayaqulu la, Isa atasema hapana, inna ba'dakum ala ba'dhin umara takrimatullahi hadhihi al-umma, hakika nyinyi kwa nyinyi ni viongozi. Kwa maana mimi kiongozi na wewe kiongozi, ongoza hii swala. Na hii ni ikramu, ni heshima, ni tunzo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa umma huu. Kwa hiyo Nabiullahi Isa ataswali nyuma ya Al-Mahdi kuthibitisha uongozi wa Al-Mahdi. Qala wa amma al-ijma', ama maafikiano ya wanachuoni. Hii iliyotangulia ni hadithi baada ya kutangulia aya, ikiwa ni dalili zinazoonyesha kwamba Isa mwana wa Maryam atateremka akhiru zaman. Wa amma al-ijma', ama maafikiano ya wasomi, qala faqad ajma'at al-ummatu ala nuzulih, umma wa Kiislamu wasomi wake wameafikiana kwamba Isa atateremka. Qala wa lam yukhalif fihi ahadun min ahli sharia, na hakuna yoyote katika wale wanaoitambua sheria aliyekwenda kinyume na itifaki hii. Wa inma ankara dhalika alfalasifatu walmalahida, waliolipinga swala hii ni wanafalsafa na wale wasioamini uwepo wa Mungu, almalahida, wapagani. Hawa ndio ambao wamepinga, na wale wanafalsafa wanaotanguliza akili wakaziweka nyuma dalili. Au man la yu'taddu bi khilafi, au kama wapo wengine waliopinga ni wale ambao kupinga kwao hakuzingatiwi, hakuna maana. Waqad inaqada ijma'u al-umma ala an yanzila wa yahkuma bihadhihi ash-shari'ati al-muhammadiyya wa laysat bi shari'atin mustaqillatin 'inda nuzulihi min as-samaa. Na maafikiano yanaeleza kuwa Isa mwana wa Mariamu atateremka na atakuja kuhukumu kwa sheria hii ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wala sio kwa sheria tofauti ya kujitegemea ambayo ataitumia wakati huo. Hapana, hatakuja na sheria tofauti. Qala wa in kanat an-nubuwa qa'imatun bihi, hata kama utume utakuwa bado uko kwake, wa huwa muttasifun biha, na yeye ataendelea kusifika na utume. Wa yatasallamu al-amra min al-mahdi, na atapokea hatamu kutoka kwa al-Mahdi, uongozi. Wa yakunu al-Mahdi min ashabihi wa atba'ihi kasairi ashabi al-Mahdi, na huyu al-Mahdi atakuwa ni katika wafuasi wa Isa mwana wa Maryam pamoja na wale waliokuwa wafuasi wa Al-Mahdi. Kwa hiyo baada ya sala kumalizika, kiongozi atakuwa ni Isa mwana wa Maryam, na Al-Mahdi atakuwa katika jeshi ama wafuasi wa Isa ibn Maryam pamoja na wale wafuasi wake wote watakuwa wafuasi wa Isa. Intaha kalamu Safarini rahimahullah. Waqala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, lakini vile vile Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah amesema, Allah amrahamu, Isa hayyun fi samaa, Isa bado yungali hai huko mbinguni, lam yamut ba'd, bado hajafa. Wa idha nazala min as-samai, na utakapofika muda akateremshwa kutoka mbinguni, lam yahkum illa bilkitabi was-sunna, hata hukumu isipokuwa kwa kutumia Qur'ani na Sunna, la bi shay'in yukhalifu dhalik, hatatumia kitu kingine ambacho ni kinyume na Qur'ani na Sunna. Na hivi viwili ndivyo tulivyoachiwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, alkitabu wassunna. Mashia wao wanasema tumeachiwa alkitabu na ahli albaiti. Iko riwaya ya ahli albaiti, lakini kwa maana gani? Allah Allah fi ahli baiti. Ahli baiti tuwaheshimu, tutambue nafasi yao, tusiwadharau, na wala sio kwa maana ile ambayo wanaikusudia Mashia. Na wamefanya maksudi kwa sababu lengo lao ni kuwafanya wale viongozi wao 12 hususan kuwapa daraja ya utume, kwamba hawa watakachosema hakipingiki. Na mpaka imefika wakati wakasema al-aimma ma'sumuna anil khata, wale viongozi 12 wa Kishia, Mashia wenyewe wanaitakidi kwamba hawa hawawezi kukosea. Na sisi tunavyoamini Ahlus Sunna wal Jamaa, hakuna yoyote aliye na isma baada ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Hakuna mtu mmoja mmoja aliye na isma baada ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Hata masahaba, wachilia mbali wale waliokuja baada ya hapo katika viongozi wa Mashia, hata masahaba kina Abu Bakar, kina Umar, kina Uthman, mmoja mmoja hapakuwa na ambaye alikuwa na isma, labda as-sahaba kwa ujumla wao maasumuna anil khata, masahaba kwa ujumla wao, lakini mmoja mmoja wanakosea kama walivyo wanadamu wengine. Kwa hiyo hichi ambacho atakiendeleza Isa ndio kile ambacho tulihusiwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, taraktu fikum amraini lan tadhillu ma in tamassaktum bihima abada kitab Allahi wa sunnati, nimekuachieni vitu viwili mkishikamana navyo hamtopotea abadan, kitabu cha Allah na miongozo yangu na sunna zangu. Kwa hiyo hata Isa ibn Maryam atakapoteremshwa akhiru zaman, na yeye atapita pale pale tulipotakiwa sisi tupite na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Waqala aidan, amesema vile vile Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Isa alayhi salam hayyun, Isa yungali hai. Waqad thabata fi sahihi an an-nabi sallallahu alayhi wasallam annahu qala, na imethibiti kwenye hadithi sahihi kwamba Mtume amesema, yanzilu fikum ibnu Maryam hakaman adlan wa imaman muqsita, atateremka kwenu nyinyi Isa mwana wa Maryam akiwa hakimu mtawala, kiongozi mwadilifu na imamu mtenda haki. Fayaksiru saliba, atavunjilia mbali masanamu, wayaktulu alkhinzira, na atawaulia mbali nguruwe. Hakuna tena kula vitimoto baada ya kuteremshwa kwa Isa mwana wa Maryam. Haya maneno maana yake ni kwamba Isa mwana wa Maryam hajahalalisha nguruwe kama wanavyodai wafuasi wa Biblia, bali kilichomo ndani ya Biblia ni uharamu wa nguruwe kama wanavyotueleza baadhi ya wale ambao wana maarifa juu ya vitabu hivi vilivyopindishwa. Wanaeleza kwamba yapo maandiko pamoja na kuwa wamepindisha pindisha, lakini bado kuna maandiko ambayo yanaonyesha kwamba kitimoto haramun ala nasara, bado ni haramu kwa manasara. Hakuna kidogo mwenye uono haya maandiko angalau akatupa rejea tukakamilisha nyama katika hiki ambacho tunakisema.
Inawezekana sote tuko sawa. Fayaksiru saliba, atavunja misalaba ile ambayo watu wanadai kwamba alisulubiwa juu yake, ili kuonyesha kwamba mimi na hili dubwasha sihusiani nalo, mimi na msalaba vitu viwili tofauti. Lakini ukiangalia tu akili ya haraka haraka kwa yale ambayo wanayadai wanaoamini kwamba Isa mwana wa Maryam alisulubiwa, alafu leo wakawa wanatembea wamevaa misalaba kwenye shingo zao, wengine wametundika kwenye magari yao, wengine wamebandika kwenye nyumba zao. Swali ambalo unajiuliza kwa maajabu haya kwamba huu msalaba ulitumika kumtesa huyu ambaye mnaamini kwamba aliteswa juu ya huu msalaba. Yani kilichokuwa kinatakiwa, kama kuna kitu ambacho mnatakiwa mkichukie, basi ni huu msalaba, sababu ulitumika kumwaga damu ya nani? Damu ya Isa. Mlitakiwa muuchukie sana msalaba. Sasa kwa nini leo mnaweka hapa shingoni, mnautundika sehemu mbalimbali? Ni sawa na kwamba kitumike kisu kwa ajili ya kumuua babako, alafu kile kisu wewe ufanye ndio nembo ya kuonyesha fahari kwamba babangu aliuawa na hiki kisu. Unatembea umevaa kile kisu shingoni, au umekiweka kiunoni, au unakitunza kwamba hiki ni kisu maalum kilimuua babangu. Ili iweje sasa? Kama una akili timamu, kitu ambacho unatakiwa ukichukie ni kisu. Ukiona kisu kilimuua baba hiki. Lakini leo watu wanaenzi misalaba kwamba hapa ndio ilimwagika damu ya Isa mwana wa Mariamu. Wallahu almusta'an. Kipindi fulani nilienda Mwanza, kuna sehemu fulani kulikuwa kuna mti mkubwa, wanasema kwenye huu mti hapa ndio ilikuwa sijui Wajerumani sijui kina nani wanawachukua wazee wetu, sijui wanawatesa, sijui wanawafanyaje hapa. Imebaki kisiki, lakini kile kisiki kilipigwa dafrau, kikatengenezwa kisiki chingine cha sementi, ili mradi kutunza zile kumbukumbu. Sasa mimi kwa akili yangu dhaifu huwa najiuliza, hii kitu itakuwa watu wakija hapa si wanazidi hasira kwa wale ambao walikuwa wanatufanyia hiki kitu, kwamba hapa ndio walikuwa wazee wenu wanachinjwa, hapa ndio walikuwa wazee wenu wanateswa, walikuwa wananyanyasa. Kwa nini hii kitu kisiondelewe kabisa, watu tupunguze stress? Lakini bado tunaendelea kuvitunza, tena vinaleta kumbukumbu mbaya kwamba tulifanyiwa hivi na hivi na hivi na hivi. Na leo wakija watalii tunawapeleka kwamba hapa ndio walikuwa mnatuchinjia, hapa ndio walikuwa mnatutesea. Sasa yani ukiangalia, sijui Allahu aalam, lakini kuna vitu hasa akija mtalii unatakiwa naye umpeleke pale bana, hapa mnakumbuka walikuwa mnatufanya nini, kwa hiyo na mimi nalipiza. Lakini imebaki kuwa ni kumbukumbu, alafu baridi yani. Fayaksiru saliba, atavunja msalaba, wa yaktulu alkhinzira, na ataua nguruwe, wa yad'u aljizya, na ataondosha kodi. Wa thabata fi sahihi anhu annahu yanzilu ala almanarati albayda sharqi Dimashq, na imethibiti katika sahihi kwamba atateremka kwenye mnara mweupe mashariki ya mji wa Dimashq, Damascus. Wa yaqtulu ad-dajjala, na vile vile atamuua Masihu ad-Dajjal. Qala wa man faraqat ruhuhu jasadahu lam yanzil jasaduhu min as-samaa. Na ili tuamini kwamba Isa yuko hai ni hivi, yule ambaye roho yake itatengana na kiwiliwili chake, hicho kiwiliwili hakiwezi kuteremshwa kutoka mbinguni. Wa idha uhiya, na pale atakaporudishiwa uhai, roho ikarudishwa kwenye kiwiliwili, fa innahu yaqumu min qabri, huyu atasimama kutoka kaburini, sio kwamba atashuka kutoka juu. Kwa hiyo haya yote Sheikh anaeleza ili kuonyesha kwamba Isa mwana wa Maryam yuko hai, roho yake haijatenganishwa na kiwiliwili chake. Qala wa amma qawluhu ta'ala, ama maneno ya Allah ambayo huenda yakaleta utata kwa baadhi, pale Allah aliposema inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya wa mutahhiruka min alladhina kafaru. Hapa neno mutawaffika kidogo likaleta utata kwa dhana ya kwamba inawezekana hii min alwafat, Kwa ile tafsiri ya utata itasomeka hivi: inni mutawaffika, hakika mimi nitakufisha, warafi'uka ilayya, kisha nitakuinua, wa mutahiruka min alladhina kafaru, na nitakutahirisha kutokana na wale waliokufuru, hawatakusibu kwa mabaya. Au wa mutahiruka min alladhina kafaru, kwa zile tuhuma zao ambazo walikutuhumu kwamba wewe ni mtoto wa nje ya ndoa. Kwa hiyo huenda baadhi ya tafsiri zinaashiria kwamba hapa inaelezwa kuwa Isa alikufa kwa kufasiri inni mutawaffika. Kwa hiyo utata unaweza kuja kwamba kama Qur'ani yenyewe inathibitisha kuwa Isa alikufa, kwa nini sisi tunasema hajafa? Qala fahadha dalilun ala annahu lam yu'na bidhalika almaut. Hii ni dalili kwamba hapa kilichokusudiwa si kifo. Idh law arada bidhalika almaut lakana Isa fi dhalika kasairi almu'minin, lau kingelikuwa hapa kimekusudiwa kifo, mutawafika, kifo kile cha kawaida, Isa ingekuwa kama waumini wengine, watu wakifa wanazikwa, hawapazwi. Sasa yeye kupazwa na kuinuliwa itakuwa kuna faida gani? Fa inna Allaha yaqbidu arwahahum, Allah kawaida waumini anazichukua roho zao, wa yu'raju biha ila sama, alafu roho ndizo ambazo zinapandishwa juu. Lakini kwa Isa hapa haikuwa hivi, yeye mwenyewe ndiye aliyepandishwa juu. Fa'ulima anna laysa fi dhalika khasiyya, kwa hiyo hii ikawa inatambulika kwamba itakuwa hakuna utofauti kama tutafasiri tu kifo, itakuwa hakuna utofauti wa Isa na wanadamu wengine. Wamutahiruka min alladhina kafaru, na tutakutahirisha, tutakusafisha kutokana na wale walio kufuru. Anasema walau kana qad faraqat ruhuhu jasadahu lakana badanuhu fil ardi kabadani sairi al-anbiya au ghairi min al-anbiya, na lao ingelikuwa roho yake imeachana na kiwiliwili chake, basi mwili wake ungelikuwa hapa chini kama ilivyokuwa mili ya mitume wengine walizikwa hapa hapa chini. Waqad qala ta'ala fi al-ayati al-ukhra, na Allah ametuambia katika aya nyingine, wama qataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahum wa inna alladhina ikhtalafu fihi la fi shakkin minhu ma lahum bihi min ilmin illa ittiba'a adh-dhann wama qataluhu yaqina, hawajamuua wala hawajamsulubu, wameshabihishiwa tu. Kwa hiyo hawana yaqini juu ya hiki ambacho wamekifanya. Bal rafa'ahu Allahu ilayhi, bali kilichotokea ni kwamba Allah amemuinua kwake. Faqauluhu huna, maneno ya Allah hapa aliposema bal rafa'ahu Allahu ilayhi, yubayinu annahu rafa'a badanahu wa ruhahu, yanabainisha kwamba Allah amemuinua Isa kwa roho yake na kiwiliwili chake, kama thabata fi sahihi, kama ilivyothibiti katika sahihi, annahu yanzilu badanuhu wa ruhuhu, atateremka Isa mwili wake na roho yake. Idh law urida mautuhu, lau ingelikuwa kilichokusudiwa kwamba Isa amekufa, laqala, Allah ingesema hivi, wama qataluhu wama salabuhu bal mata, hawajamuua wala hawajamsulubu bali alikufa. Lakini Allah hakusema hivyo, alichosema wama qataluhu wama salabuhu, bali kilichotokea ni kipi? Bal rafa'ahu Allahu ilayhi. Walihadha qala man qala min alulama, na kwa maana hii ndio maana wamesema wale waliosema katika wanachuoni. Sasa Sheikh anarudi katika kufasiri inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya. Neno mutawaffika wanachuoni wamefasiri tafsiri kadhaa. Miongoni mwa hizo ni tafsiri ya Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma. Yeye amesema inni mutawaffika, hapa kilichokusudiwa ni kifo hasa, lakini sio wakati wa kuinuliwa. Anasema Ibn Abbas, Allah alimfisha Isa ibn Maryam siku tatu kabla ya kumuinua, alafu akamrudishia uhai akamuinua akiwa yuko Yuko hai. Inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya. Kwa hiyo alikufa, lakini hakikuwa kile kifo chake cha mwisho. Ni kifo cha aina gani Allah mwenyewe anajua. Kwa hii ni tafsiri ya kwanza, ijapokuwa tafsiri hii kidogo ni nyepesi. Tafsiri nyingine wanasema mutawafika yani qabiduka, nitakuchukua. Min at-tawaffi, min at-tawaffi. Wanasema tawaffaitu daina, bimaana nimepokea deni. Kwa hiyo nasema hii sio kifo, maana yake ni kupokea, kuchukua. Kwa hiyo maana ya aya itakuwa inni mutawaffika, hakika mimi nitakuchukua bila ya kukufisha. Warafi'uka ilayya, kisha nitakuinua kwangu. Na wengine wakasema inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya, hakika mimi nitakulaza kisha nitakuinua. Kwa alwafat hapa kwa maana ya annaumu, kwa maana ya nini? Ya usingizi. Wa huwa alladhi yatawaffakum bil-laili wa ya'lamu ma jarahtum bin-nahar. Na taban usingizi ni kifo. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika dua alizokuwa anazisoma baada ya kuamka, alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur, tunamshukuru Allah aliyeturudishia uhai baada ya kutufisha. Kwa hiyo anasema kulala ni kifo kidogo, kule kufa ile ya moja kwa moja ndio kifo kikubwa. Kwa hiyo baadhi wakafasiri mutawafika wa rafiuka ilayhi, nitakulaza, nitakupa usingizi alafu nitakuinua. Wengine wakafasiri kwamba ndani ya aya kuna takdim na taakhir, ay inni rafi'uka ilayya wa mutawaffika, nitakuinua, nitakuteremsha alafu nitakufisha. Kwa hiyo akasema mutawafika hiki ni kifo sasa, lakini kifo hiki ni pale atakapoteremka kwa mara ya pili, alafu akaishi muda ambao ataishi, alafu Allah atamfisha kama walivyokufa mitume wengine. Kwa hiyo ala kulli hal, wanachuoni wamefasiri tafsiri nyingi, lakini mwisho wa siku hakuna tafsiri yenye kutegemewa kwamba maana ya aya Allah alimuinua Isa akiwa amekufa. Hiyo tafsiri haipo. Hata kwa hii tafsiri ya Ibn Abbas, alikufa siku kadhaa, Allah akamrudishia uhai, alafu akamuinua akiwa yuko hai. Hebu tuje kwenye kitabu tuone Sheikh anatuambiaje. Qala walihadha qala man qala min alulama, ndio maana kwa sababu hii wamesema wale waliosema katika wanachuoni, inni mutawaffika, maana ya inni mutawaffika ay qabiduka, nitakuchukua, nitakutia mikononi. Ay qabidhu ruhaka wa badanak, nitakukamata, nitauchukua mwili wako na roho yako. Yuqalu, Waarabu wanasema hivi katika kutumia hili neno, tawaffaitu alhisaba wastawfaituhu, nimechukua hisabu na nimekamilisha hisabu. Qala wa lafdhu at-tawaffi, na neno at-tawaffi la yaqtadi tawaffi ar-ruh duna al-badan wala tawaffihima jami'an. Neno at-tawaffi haliwajibishi kufishwa ama kuchukuliwa kwa roho kikawachwa kiwiliwili ama kuchukuliwa kwa vyote viwili kwa maana ya kufa, illa biqarinatin munfasila, isipokuwa patakapokuwa na karina kwamba hapa kinachokusudiwa ni kifo. Qala waqad yuradu bihi tawaffi an-nawm, na inawezekana kinachokusudiwa katika neno at-tawaffi ni kule kufa kwa usingizi, kulala yani. Ka qawlihi ta'ala, mfano wa kauli ya Allah, Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha. Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha, hii ni ile kuchukuliwa wakati unapolala. Kwa hiyo alwafati iliyokusudiwa hapa ni wafati ya usingizi, sio ya kifo cha moja kwa moja. Wa qawluhu wa huwa alladhi yatawaffakum bil-laili wa ya'lamu ma jarahtum bin-nahar, Allah ndiye ambaye anakuchukueni usiku kwa kuwapa usingizi na anayajua yale ambayo mnayafanya mchana.
Jarahtum bimaana amiltum. Kwa inawezekana muradi wa tawaffi ni an-naum, sio kifo kile cha moja kwa moja, ni kifo kwa maana ya usingizi. Hizi pia ni tafsiri ambazo wanachuoni wamezifasiri. Kwa hiyo hapa shekhe mpaka sasa ametuelezea kauli mbili, mutawafika kwa maana qabiduka au mutawafika kwa maana ya kukupa usingizi. Kwa hiyo bado hakuna kule kufa ili ainuliwe akiwa amekufa. Waqala al-Qadhi Iyad, na amesema Qadhi Iyad alayhi rahmatullahi ta'ala, nuzulu Isa alayhi salam wa qatluhu ad-Dajjal haqqun, kuteremka kwa Isa alayhi salam na Isa kumuua Masihu ad-Dajjal, haya yote ni kweli, ni haki. Wa sahihun inda ahli sunna, na ni masala yaliyosihi, ni sahihi kabisa kwa wana sunna. Qala lil ahadithi sahihati fi dhalika, kwa kuwa katika hili zipo hadithi ambazo ni hadithi sahihi. Walaysa fil aqli wala fi shar'i ma yubtiluhu, hili swala limesihi, lakini hata ukirudi katika akili au katika sheria hakuna akili ambayo ni sahihi ikalibatilisha swala hili, wala hakuna dalili ambayo ni sarihi ikabatilisha swala hili. Qala fawajaba ithbatu, hivyo basi ni wajib kulithibitisha hili swala. Qala wa ankara dhalika ba'dhu almu'tazila waljahmiya wa man wafaqahum, na wapo waliopinga swala hili ambao ni baadhi ya Mu'tazila katika makundi yaliyopotea na Jahmiya na wale ambao wanafanana na hawa katika itikadi na misimamo. Qala wazamu anna hadhihi alahadith marduda, na hawa waliopingana na swala hili madai yao ni kwamba hizi hadithi ni batili. Nini kinibatilisha hadithi? Biqaulihi ta'ala, ni batili hizi hadithi kwa kauli ya Allah, walakin rasulallahi wa khataman nabiyyin, kwanza mtume ndio nabii wa mwisho. Sasa huyu Isa anakuja kufanya nini? Kwa hiyo hizi hadithi zimepingana na hii aya. Na inawezekana pia alwadhauna, wale wazee wa kutunga hadithi, wakapata nguvu kupitia hawa jamaa, sababu alwadhauna katika hadithi ambazo wamezichezea ni hadithi hii, ni hadithi inayomzungumzia mtume kwamba ni mtume wa mwisho, ana khatamun nabiyyin la nabiyya ba'di, mimi ndiye mtume wa mwisho, hakuna mtume baada yangu. Huyu bwana alwadhaa almashhur Abdul Karim ibn Abi al-Auja, hii hadithi na yeye aliongezea vitu vyake, ikawa kwake inasomeka hivi: ana khatamun nabiyyin la nabiyya ba'di illa an yasha Allah. Huyu akaendelea kuufungua mlango wa utume. Lakini hawa almu'tazila waljahmiya ambao wanapinga swala hili, dalili yao wa khataman nabiyyin, mimi ndiye mtume wa mwisho. Sasa huyu Isa wa nini? Wa biqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wala nabiyya ba'di, ana khatamun nabiyyin la nabiyya ba'di. Wa ijma' almuslimin, na wanasema vile vile tunalipinga ili swala la kuteremka kwa Isa kwa ijma' ya Waislamu, annahu la nabiyya ba'da nabiyina sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa anna shari'atahu mu'abbadatun ila yawm alqiyama wala tunsakh, na kwamba sheria ya Mtume Muhammad ni sheria ya milele, haitofutwa mpaka siku ya Kiyama. Hizi dalili tunafikiana nao, ijapokuwa tumetofautiana katika kuzifahamu. Sawa sawa. Wa khatamun nabiyyin, Mtume Muhammad ndio mtume wa mwisho, wala nabiyya ba'di, ndio hivyo hivyo. Na ijmaa ya Waislamu annahu la nabiyya ba'da nabiyina Muhammad, ndio hivyo hivyo. Na sheria ya Mtume Muhammad ni sheria muabada la tunsakh. Tuko pamoja kwenye hili, lakini hadha haqqun urida bihi albatil. Hapa wametumia hoja sahihi, lakini kusudio lao sio kusudio sahihi. Na ili hapa tunapata funzo kwamba inawezekana pakawa pana dalili na dalili ni sahihi, lakini istidlali ikawa sio sahihi. Na hii pia ni sababu ya watu kupotea, kama ambavyo ni sababu ya wanachuoni kukhtalifiana. Angalia hizi dalili ni dalili sahihi, Lakini istidlal, kuzitumia kama hoja, ndiyo matumizi ambayo si sahihi. Ila huku kukosea ni kwa maksudi, sababu hizi tafsiri walizofasiri mpaka wakapinga kuteremka kwa Isa hazina mashiko, hazisapotiwi na kitu chochote. Ila ahlul ilmi aljahabidha wanaweza kukhtalifiana katika kuitafsiri dalili, na ukaona ile ikhtilafu ina mantiki, ijapokuwa yupo atakayekosea na yupo atakayepatia. Na hii ni kuonyesha kwamba watu hawafanani katika ufahamu. Inawezekana dalili ikawa moja, huyu akafahamu hivi na mwingine akafahamu tofauti. Ila tu yule aliyefahamu tofauti itakapombainikia kwamba alivyofahamu sivyo, ni haraka sana anarudi kwenye haki. Niwape mfano mathalan, ijapokuwa kuna hadithi ambayo imepita huku, wayadau aljizya, katika yale ambayo atafanya Isa ibn Maryam, ataondosha kodi. Wengine wakafasiri ataweka kodi. Na ukiangalia hii neno yadaa kama linaendana na tafsiri zote, yadaa bimaana yarfa wa yadaa bimaana yuthbit, atathibitisha. Lakini mfano mwingine labda hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, dhakatul janini dhakatu ummiha, dhakatul janini dhakatu ummiha. Dhakat yani adhabhu, kuchinjwa kwa kichanga ni kuchinjwa kwa mamie, mbuzi, kondoo, sijui ngamia. Umemchinja ng'ombe mfano, yule ng'ombe alikuwa ana mtoto tumboni, sawa sawa, anachinjwa, mafish mushkila, anachinjwa, hata mjamzito anachinjwa. Umemchinja, ana mtoto huku ndani. Hii hadithi kuchinjwa kwa mtoto ni kuchinjwa kwa mama, ina maana gani? Ina maana kama mlivyomchinja mama ndivyo mtakavyomchinja yule aliye tumboni, au kumchinja mama ndio inatosha, huyu wa tumboni tena hachinjwi, analiwa tu bila ya kuchinjwa? Mnasemaje? Eh? Mshawahi kula nyama ya mtoto labda ng'ombe ambaye alikuwa kwenye tumbo la mama? Na nyama nzuri sana, sema laini. Mimi sijawahi kula, nimesimuliwa tu.
Nikumbushe kidogo mimi, anasema nikumbushe kidogo.
Umewahi kula? Eh.
Kuna aya Mwenyezi Mungu inasema wama kataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahu,
Eh.
shubbiha lahu. Somea pale, kwa hiyo hiyo ni sahihi. Wama kataluhu wama salabuhu shubbiha lahu.
Walakin mashaallah.
Sasa kuna kitabu moja nimesoma mimi shubbiha, maana yake
Eh.
Isa aliwahi kuzungumzia katika wanafunzi wake, kuna mmoja atanisaliti, Yuda Iskariota wanaita vile.
Eh.
Wakati imeshafika tarehe, akienda na maaskari anamtafuta Isa, maaskari wanangoja nje, anaingia ndani.
Basi hiyo tutakuja baada ya kumaliza inshallah. Maana tulifikiri unatuletea mfano wa kula hichi kichanga. Kwa hiyo hadithi dhakatu aljanini dhakatu ummihi, wanachuoni wakaielewa tofauti tofauti. Wako walioelewa kwamba kama vile unavyomchinja mama ndivyo utakavyomchinja mtoto kile kichanga. Wengine wakasema hapana, yani ukishamchinja mama huyu wa ndani ndo anakuwa tayari ameshachinjika kwa kuchinjwa kwa mama. Lakini hapa lazima kutakuwa na tafsiri moja ambayo ndiyo sahihi, nyingine sio sahihi. Taban, ikiwa mtoto atatoka yuko hai, huyu lazima achinjwe kama tunataka tumle. Wazi eh? Huyu lazima achinjwe. Lakini tunazungumzia pale ambapo mtoto tayari amesha kufa. Taban, kama tumemchinja mama baada ya kumpasua tumbo kikatoka kile kijindama sijui kitu gani kikiwa tayari kimeshakufa, ina maana kuchinjwa kwa mama ndo huyu pia ameshachinjwa. Kama tunataka kula Tunakula. Maanake hata ukichinja hapa unachinja kitu ambacho kimesha kufa. Lakini ashahid ni kwamba tafsiri hizi mbili unakuta ni kama vile zina mantiki. Kwa hiyo katika yale ambayo yanapelekea wanachuoni kukhtalifiana ni kuwepo kwa dalili, lakini kila mmoja akaifahamu ile dalili kwa namna yake. Wa hadha ka qawlihi ta'ala walmutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Taban thalathata quru hii ijapokuwa ni kwa namna nyingine, ni ile ihtimali kwamba hii quru inakusudiwa tahara ama inakusudiwa alhaid, lakini mwisho wa siku hizi maana mbili zinavutana. Ukisema tahara ni sahihi, ukisema haid ni sahihi. Sasa tofauti na usahihi unakuja kwa qarain nyingine ambazo zitakuwa zipo kwenye aya ama zitapatikana kwenye hadithi za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ambazo zitaipa nguvu kauli fulani. Na al-Imam Shinqiti alayhi rahmatullahi ta'ala kwenye kitabu chake Adwaul Bayan kwenye mukaddima juzuu ya kwanza ameeleza katika bayani ya Qur'an, balagha ile ya bayani, anasema mara nyingine wanachuoni wanakhtalifiana katika kufasiri aya, na ndani ya aya kuna dalili zinazoonyesha kwamba kauli moja ni dhaifu. Sawa sawa. Wanachuoni wanakhtalifiana katika kufasiri aya, na ndani ya aya kuna vitu vinavyoonyesha kwamba kauli moja ni dhaifu. Akatoa mfano mathalan, huwa ishtabakum wama ja'ala alaykum fi ad-din min haraj millata abikum Ibrahim huwa sammakumul muslimina min qabl. Millata abikum Ibrahim, Uislamu huwa ni mila baba yenu Ibrahim. Huwa sammakumul muslimina min qabl, yeye ndiye aliyekuiteni Waislamu tangu hapo mwanzo. Yeye nani? Huwa nani anayekusudiwa katika hii aya? Mwenyezi Mungu. Huwa Ibrahim, si ametajwa hapa nyuma, millata abikum Ibrahim. Huwa na kanuni inasema ad-dhamir yaudu ila aqrab al-madhkur, dhamiri huwa inarudi kwa kile kitu ambacho kimetajwa karibu zaidi. Sawa sawa. Kwa hiyo hizi kauli mbili zipo, huwa Allah, huwa Ibrahim. Lakini shekhe akasema طبعا القول الصحيح هو سماكم المسلمين yani Allah. Sawa sawa. Lakini akasema hii kauli ya pili ndani ya aya yenyewe kuna vitu vinaonyesha kwamba si sahihi. Hii kauli ya kuwa huwa ni Ibrahim sio sahihi, na wala huhitajiki kwenda mbali ndani ya aya yenyewe. Kwa nini? Sema awalan huwa sammakumul muslimina min qablu wa fi hadha, fi hadha alquran yani. Na Qur'an inateremka Ibrahim hayupo. Sawa sawa. Kwa hiyo kama yeye ndiye alikupeni hili jina la Waislamu hapo mwanzo na ndani ya hii Qur'ani, inawezekana hapo nyuma Ibrahim alikuwepo sababu alitutangulia. Lakini kwenye hii Qur'ani inateremka Ibrahim hayupo. Kwa hiyo yeye hajatuita sisi Waislamu ndani ya hii Qur'ani. Na hii Qur'ani ni maneno ya Allah, aliyetuita sisi Waislamu ndani ya Qur'ani ni nani? Ni Allah. Kwa hiyo anasema hapa hatman huwa itarudi kwa Allah. Kwa kigezo gani? Wa fi hadha. Sijui tunaelewana. Akasema ushahidi mwingine hapa nyuma pia kuna dhamiri ambazo zote zinarudi kwa Allah. Huwa jitabakum, yani Allah. Huwa sammakumul muslimin, ni nani huyo? Ni Allah huyo huyo ambayo huwa ya kwanza ilirudi kwake na huwa ya pili pia inarudi kwake. Anasema hii ni katika bayani mazbuti iliyopo ndani ya Qur'ani. Wanachuoni wanakhtalifiana, lakini ndani ya zile ikhtilafu kuna karina zinazoonyesha kwamba kauli moja ni sahihi, kauli nyingine si sahihi. Ashahid ni kwamba ikhtilafu ipo na ni moja katika vitu ambavyo vinapelekea wanachuoni kutoa fatawa tofauti tofauti. Dalili sahihi zipo, huyu anaelewa hivi na huyu anaelewa hivi, lakini kwenye ikhtilafu iko ikhtilafu ambayo inapokelewa, yani ikhtilafu saigh, na kuna ikhtilaf ghairu saigh, haipokelewi. Hii inaitwa ikhtilaf tadad, yani ni ikhtilafu ambayo inakuja na haina misingi ya ikhtilafu. Kuna mtu yeye anataka aende tu tofauti, lakini sababu ya utofauti haionekani.
Juzi nilikuwa namsikiza jamaa fulani anaelezea habari za Maulidi. Kama mnavyojua siku hizi watu wamepanua wigo katika kutumia dalili. Sema dhalika wa man yu'azzim hurumati llah fahuwa khairun lahu inda rabbi. Dhalika wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub. Kwa hiyo Bwana Mtume Muhammad ni katika hurumati llah, vitu vile ambavyo Allah amevipa hurma, amevipa utukufu. Kwa hiyo ukivitukuza vitu hivi ni ishara kwamba wewe ni mcha Mungu, ni ishara kwamba wewe unatafuta kheri na hii ni kheri kwa Allah. Kwa hiyo sisi tunamtukuza Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwa aya hii. Yani hawa watu sijui nini wanakaa saa ngapi wakafikiria hivi vitu vya ajabu ajabu. Ni kama vile hii Qur'ani imeteremka juzi ya. Hii aya ipo zamani, iliteremka kwa mtume huyo huyo, Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Kwa nini wewe uelewe zaidi kushinda alivyoelewa mtume? Kwa nini uelewe zaidi kushinda walivyoelewa masahaba? Haya ni maajabu yani. Sasa hii ni ikhtilafu ambayo haina mtekenyo, wanasema haina kishawishi, haina sababu, haina msingi. Sababu ni ikhtilafu ambayo haijawahi kusikika la min qablu wala min ba'du. Sasa ikhtilafu kama hizi hazikubaliwi wala hazipokelewi, kwa sababu hakuna yoyote aliyefasiri aya hii kwamba hapa kinachokusudiwa ni kusherehekea maulidi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Na hata wale ambao kidogo wana huruma huruma wanayetetea maulidi wanasema maulidi kama watu watakaa kwa maana hii ni ibada, mtume kaifanya hivi, hamnaga hicho kitu, hii ni bid'a. Lakini kama watu watakaa tu, wacha leo tukumbushane historia ya Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, kama vile muhadhara. Sawa sawa. Na huu muhadhara hautakuwa na msimu kwamba kwa mwaka tunafanya mara moja tarehe hii. Inawezekana tu watu wakaamua, jamani, siku hizi mtume hajulikani, hebu kesho tukutane Masjidi Nur pale, tutakuwa na muhadhara kuhusiana na shamail za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam. Inawezekana mwezi huu tukafanya, mwezi ujao. Sema kama hii itafanywa hivi itakuwa haina shida, ni kumbushana katika khairi. Lakini hayo maulidi haendi katika namna hii. Kinachofanywa katika maulidi ni ushirikina. Kwali wao kigezo chao kikubwa tunamsifia mtume, lakini wanaishia tu kwenye kumsifia mtume. Tari litapigwa, nyimbo zitaimbwa na kasida za ushirikina pia zitasomwa. Sasa kama nyinyi mmekusudia kweli kuja kumsifia mtume, msifieni tu. Mtume alikuwa mrefu, alikuwa hivi, alikuwa mweupe, alikuwa hivi, alafu mwisho wa siku muondoke. Au kutaneni tu mswalie mtume. Sasa madawa yanachanganywa, alafu kwa bahati mbaya hayachanganyiki. Kwa hiyo shahidi, ikhtilafu za aina hii zinakuwa ni ikhtilafu ambazo hazina mashiko. Ikhtilafu zenye mashiko ni zile ikhtilafu ambazo kweli unakuta wamekhtalifiana, lakini huyu aliyetoa kauli tofauti na yeye ana mashiko, ana mantiki katika ule utofauti ambao ameuvumbua. Sasa hawa watu waliotumia hizi dalili kupinga kuteremshwa kwa Isa ibn Maryam, tafsiri na uelewa waliouelewa ni uelewa ambao si uelewa sahihi. Kwa kuwa uelewa sahihi kweli hizi zinaonyesha hakuna mtume baada ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, lakini Isa atakapoteremshwa akhiru zaman hawi ni mtume wa nyongeza. Isa ni mtume kabla ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, alayhi kadhalika. Yeye utume wake ulithibiti kabla ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kupewa utume, na tumeona kwamba akiteremshwa Isa akhiru zaman hatakuja na sheria mpya. Atakachokifanya ni kuendeleza sheria ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Ndio maana Sheikh anasema wa hadha istidlalun fasid, na haya ni matumizi mabovu ya dalili. Liannahu laysa almurad binuzuli Isa alayhi salam annahu yanzilu nabiyan bi shar'in yansakhu shar'ana, sababu sio muradi kwamba Isa atateremka na sheria ambayo inakuja kufuta sheria yetu. Hakuna aliyesema hivyo katika wale wanaothibitisha kuteremka kwa Isa. Wala fi hadhihi alhadith wala fi ghairiha shay'un min hadha, na hili halipo kwenye hizi hadithi wala kwenye hadithi nyingine ambazo hazijatajwa hapa. Bal sahhat hadhihi alhadith huna wama sabaqa fi kitab aliman wa ghairiha annahu yanzilu hakaman muqsitan yahkumu bi shar'ina wa yuhyi min umuri shar'ina ma hajarahu an-nas. Bali hadithi zilizothibiti ni kwamba Mtume Isa alayhi salatu wassalam Atakapoteremka atakuwa ni mtawala hakimu muadilifu ambaye atatumia sheria yetu hii hii na atayafufua yale yaliyohamwa katika sunna za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo atakuja katika kazi zake pia atakuwa ni mujaddid, kwa maana zile sunna ambazo zilikuwa zimezikwa atakuja kuzifufua, kuzihuisha, kurudisha umma katika kuzifuata sunna hizi. Na hivi ndivyo ilivyo tangu kuondoka kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, baada ya kila muda, kama ilivyokuja kwenye hadithi ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yab'athu Allahu lihadhihi al-umma ala ra'si kulli mi'ati sana man yujaddidu laha amra diniha, au kama qala alayhi salatu wasalam, Allah anatumiliza katika umma huu baada ya kila miaka 100 mtu ambaye anakuja kuzifufua zile zilizozikwa katika sunna za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa sahihi ni kwamba Isa hatofanya mabadiliko yote katika sheria ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Atakachofanya ni kuzisimamia zile sheria na zile ambazo watu wamezihama wamejisahau, atakuja kuwakumbusha na kuwahimiza. Intaha. Aqulu, Sheikh sasa Al-Fauzani anasema, na mimi nasema hivi: wa fi asrina hadha yunkiru ba'd al-kuttabi al-juhali wa ansafi al-ulamai nuzula Isa alayhi salam. Na katika hizi zama zetu wako baadhi ya waandishi wapumbavu na wale wanaojifanya wasomi eti wanapinga kuteremka kwa Isa, i'timadan ala uqulihim wa afkarihim, wanachokitegemea ni akili zao na fikra zao. Qala wa yata'anuna fil ahadithi as-sahiha, na wanazitani, wanazitia ila, wanazitia aibu hadithi sahihi, au yuawilunaha bitawilatin batila, ama wanazitafsiri tafsiri batili. Yani kuna mtu kitu kama hakimuingii tu basi atakitafutia namna, na ile hali kitu kikithibiti kwa dalili, hata kama akili yako haitothibitisha, unatakiwa uiweke kidogo akili kando, uchukue kile ambacho kipo kwenye dalili. Na wako ambao wamepinga baadhi ya hadithi ndani ya Sahihi al-Bukhari mathalan kwa kutumia tu akili zao kwamba hii shar'an haiwezekani. Mathalan hadithu dhubab, hadithi ya nzi. Hii ni hadithi sahih fi Sahih al-Bukhari wa ghairiha min as-sihahi, kwamba nzi atakapoingia katika kinywaji cha mmoja wenu, kabla ya kumtoa amtumbukize yote, alafu ndo amtoe, kwa sababu bawa lake moja ni sumu na jengine ni dawa. Sasa watu wenye akili mbovu wakaja, nzi ana dawa tangu lini? Nzi ana dawa? Nzi kwanza sehemu anazokaa sehemu zote chafu. Sasa angalia hii dini jinsi ilivyo. Dini ya namna gani? Nzi yani nzi huyu ama chooni, si mara yuko wapi mara wapi. Yani kwa bahati ametua na bawa moja, umtumbukize kabisa, usi uchafu. Sasa watu wanapaniki kwa kutumia tu nini? Kwa kutumia akili kwamba haiwezekani bana, nzi mchafu. Ndio maana mshairi mmoja akatunga shairi lake kumsema vibaya yule ambaye yeye anaangalia tu aibu za watu. Inaanzaje lile shairi? Ha? Sharrul wara man bi'aibi nnasi mushtaghila mithlu dhubabi yura'i mawdi'a al-ilali. Yani mtu mbaya ni yule ambaye anashughulika tu na aibu za watu, kama vile nzi. Nzi hata akitua kwenye mwili anaangalia kwenye kidonda, eh? Haizi akatembea sehemu salama, na hakai sehemu ikiwa salama nzi haraka karuka, lakini ukiwa na kidonda sasa ile ndio sehemu yake ambayo anapata mapumziko pale. Sema mtu mbaya ni yule ambaye yeye anaangalia tu aibu za watu kama alivyo nzi. Nzi siku zote ni sehemu mbaya mbaya, na ukimkuta nzi sehemu nzuri unashangaa, nzi kafata nini hapa, imekuwaje? Sasa kweli ukimwangalia nzi anaonekana kitu fulani kichafuchafu hivi, Lakini haya ni maneno ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Mpaka tumefika zama sasa elimu ya kisasa hii ambayo imechelewa nayo imekuja kulithibitisha hili swala kwamba nzi kweli bana, kuna hivi kuna hivi kuna hivi kuna hivi. Lakini wapo watu ambao wamezikataa hizi hadithi. Kwa nini? Hii yaingia akilini. Iko hadithi nyingine katika Sahihu al-Bukhari, sijui ni ya Maimun, sijui ni ya nani, sikumbuki vizuri, Imran sijui ibn Mamun, la adhkuru jayidan. Yule sahaba alikuwa anatembea tembea huko akakuta nyani wanasimamishiana hadi. Rawi nani wa hii hadithi? Iko katika Sahihi al-Bukhari. Fil jahiliya alikuwa anatembea tembea huko maporini akakuta kikundi cha nyani, qirada, matumbili hao. Wamemweka tumbili mmoja katikati, wakampiga mawe mpaka akafa. Huyu tumbili alikuwa amezini sasa. Kwa hiyo wakamsimamishia hadi. Hadithi sahihi yani. Sasa tukuja jamani, mbona mmefika kwa tumbili? Nani aliwaambia kwamba tumbili kazini? Na mlijuaje kwamba huyu anapigwa mawe kwa sababu kazini? Hadithi si maelezo haya yapo na mtume kayakubali, kayapokea. Sasa kama wewe hayakuingia akilini, relax kidogo. Hakuna haja ya kupayuka kwamba hamna. Kwa hiyo wale ambao wanalikataa swala hili, yatanuna fil hadithi sahiha au yuawilunaha bitawilatin batila, wanazitani hadithi sahihi ama wanazitafsiri tafsiri ambayo ni batili. Walwajibu ala almuslim at-tasdiq bima akhbara bihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa sahha anhu wa i'tiqaduhu. Na wajibu kwa muislam ni kuziamini hadithi za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam zile ambazo ni sahihi na kuliitakidi swala hili. Qala lianna dhalika min al-iman bil ghaib, kwa sababu kuliamini hili swala kunaingia katika kuiamini ghaib alladhi atla'a Allahu rasulahu alayhi, ambalo Allah kamfunulia mtumewe, ndio maana mtume akalielezea. Kama yeye mtume sikuambiwa pia asingejua. قال العلامة السفاريني رحمه الله: ويكون مقررا لشريعة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Na Isa atakapoteremshwa akhiru zaman, yeye atakuwa ni mfuasi mthibitishaji wa sheria ya Mtume Muhammad, hatakuja na jipya. Liannahu rasulun lihadhihi al-umma kama marra, ويكون قد علم أحكام هذه الشريعة بأمر الله تعالى وهو في السماء قبل أن ينزل. Kwa sababu Mtume Muhammad ndio mtume wa umma huu. Kwa hiyo Isa atakapoteremka atafuata sheria iliyoachwa na Mtume Muhammad. Atakuwa ameijua wapi hiyo sheria mpaka ifuate? Maana yeye anateremka tayari ni mwalimu. Sheikh anasema Allah atakuwa amemjuza hukumu za sheria ya Mtume Muhammad huko huko alipo kabla hajamteremsha. Hahitaji muda wa kusoma akija hapa. قال وزعم بعض العلماء أنه بنزول سيدنا عيسى بن مريم يرفع التكليف. Na baadhi ya wasomi wakadhani kwamba pale Isa atakapoteremshwa mambo ya kukalifishwa tena itakuwa ndio yamefika mwisho, watu wanajiachia kwamba kama kuswali hamna tena kuswali, ibada nyingine hamna tena. Wa hadha mardudun, hili swala halipo, sheria itakuwa inaendelea kama kawaida. Ndio maana huyu atakuja kuhuisha sunna. قال للأخبار الواردة أنه يكون مقررا لأحكام هذه الشريعة ومجددا لها, kwa zile dalili zilizothibiti kwamba Isa atakuja kuithibitisha sheria ya Mtume Muhammad na kuyafufua yale yaliyofishwa katika sheria hii. Idh hiya akhiru sharai', kwa kuwa sheria hii ya Mtume Muhammad ndiyo sheria ya mwisho. Wa nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam akhiru rusul, na mtume wetu Muhammad ni mtume wa mwisho. Wa dunya la tabqa bila taklif, na siku zote dunia haiwezi kubaki bila watu kukalifishwa, kwamba inafika muda kwamba ni muda wa free sasa watu wafanye watakalo. Hakuna hicho kipindi katika dunia. Fa inna baqa ad-dunya inma yakunu li muqtada at-taklif, hii dunia inabaki pale kukalifishwa panapokuwepo. Ila alla yuqala fil ard, mpaka ifike wakati pasisemwe katika hii ardhi neno Allah Allah, kama alivyoeleza al-Imam al-Qurtubi fi at-Tadhkira. Yani ikifika wakati hakuna tena watu wa kufanya ibada, wamebaki tu washenzi, Litapulizwa paragumu na kiyama kitasimama, kwa sababu hakuna faida ya kubaki hii dunia kama waliopo hawataki kufuata maamrisho ya Allah, dunia ya nini tena? Qala wa amma muddatuhu wa wafatuhu, ama muda ambao atabaki Isa, atakuwepo Isa, na muda ambao atakufa. Faqad warada fi hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu inda Tabarani wa Ibn Asakir annahu sallallahu alayhi wasallam qala, imethibiti hadithi ya Abu Hurairah kama alivyoeleza al-Imam at-Tabarani fi al-Mu'jam al-Kabir na Ibn Asakir kwamba Mtume amesema, yanzilu Isa ibn Maryam, atateremka Isa mwana wa Maryam, fayamkuthu fi nnasi 40 sana, atakaa na watu miaka 40. Miaka 40. Taban zimekuja tafsiri nyingi nyingi. Miaka 40 kwa maana ndicho kipindi atakachokuwepo, au miaka 40 hii kwa kuunganisha na ile miaka ya nyuma aliyoishi 30 na ngapi? Ha? 33. Kwa hiyo kwa atapiga 7 alafu afariki, au kuna tafsiri nyingi. Lakini hii ya nyuma aliyoishi sisi hatuna ushahidi nayo kwamba huko nyuma aliishi 33. Tunaisikia sikia tu, hatujui hadithi yake ikoje. Kwa hiyo tubaki hapa hapa, fayamkuthu fi nnasi 40 sana, atakaa na watu miaka 40. قال عند الإمام أحمد وابن أبي شيبة وأبي داود وابن جرير وابن حبان عنه أنه يمكث 40 سنة. Na vile vile amepokea Imam Ahmad, Ibn Abi Shayba, Abu Daud, Ibn Jarir na Ibn Hibban kutoka kwa Abu Huraira kwamba atakaa miaka 40, thumma yatawaffa, kisha atafariki, wa yusalli alayhi almuslimun, na Waislamu watamswalia, wayadfinunahu inda nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na watamzika kule alipozikwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Intaha kalamuhu, mwisho wa maelezo ya alama hii katika alama za kiyama ambayo ni nuzul Isa ibn Maryam, kuteremka kwa Isa mwana wa Maryam. Na hapa leo tutakuwa tumefikia ukomo, ili katika majlisi ijayo tuanze na alama nyingine ambayo ni khuruju Yajuja wa Majuj, kutoka kwa hawa viumbe Yajuj wa Majuj. Habari zao hawa ni habari nzito sana. Kwa hiyo insha Allah taala fi almajlis alqadim tutaanza na habari za hawa viumbe. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta.